Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mpira umekwisha, mpira umeisha. Mechi kati ya Simba Sports Club pamoja na Sevilla, wakati Simba ikiwa imefungwa magoli yapatayo 5-4, yani Simba imeshindwa mara baada ya kuzidiwa goli moja, wakati wao wakiwa wameshinda magoli 4, lakini Sevilla ambao ni timu pinzani na wageni kutokea ughaibuni wakiwa wameongoza na kushinda kwa magoli yapatayo 5. By the way ni kwamba mwanzoni kabisa Simba ilionyesha dalili ya ushindi, lakini kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kusonga Simba ikawa imeshuka, na kile ambacho kiliweza kujitokeza ni kwamba magoli fulani yote yalikuwa yako namna hii hapa. Simba ilikuwa ya kwanza kabisa kupata goli la kwanza, wakati goli la kwanza lilikuwa limefungwa na Boko dakika ya 8, lakini pia Kagere akaja akafunga dakika ya 15, na kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kwenda Boko aliongeza goli lingine la tatu dakika 31, wakati Chama akiwa ameongeza dakika la 4 muda wa sekunde wa dakika ya 61 kipindi cha pili. Na vile vile kwa upande wa Sevilla wao waliweza kupata magoli matatu yafuatayo kwenye rekodi hii ambayo ninayo hapa. Goli la kwanza lilipatikana dakika ya 24 likifungwa na mchezaji wao. Goli la pili likapatikana dakika 49 likifungwa na mchezaji wao pia anayefahamika kama Nolito, na goli lingine likawa limepatikana wakati wa dakika 84 na Promos akiwa ndo yeye aliyefanikiwa kufunga hilo goli. E bwana, da, washabiki wa Simba tumeumia sana sana. Nadhani upande wa pili huko mlipo, do hatari sana. Na wale pia ambao mmeendelea kutune ndani ya HBTV, by the way, na story nyingine nyingi ambazo naisogeza very soon kwa ajili yenu, so endelea kutune in. But make sure kwamba umesubscribe kwenye channel yetu HBTV, umebonyeza pia alama kikengele kwa ajili ya kujipatia update zingine nyingi zaidi mara punde zitakapokuwa zikijitokeza. Emote.
Usisahau kusubscribe, kulike.